Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza muda wa likizo ya uzazi kwa mwajiriwa ambaye atajifungua mtoto njiti kwa kujumuisha katika likizo yake ya uzazi muda uliobaki kufikia wiki 40 za ujauzito. Lengo la marekebisho haya ni kulinda ustawi na afya za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambao wanahitaji muda wa kutosha wa uangalizi wa mama. Awali katika muswada ilipendekezwa muda wa wiki 36 za ujauzito kama ukomo wa mtoto kutimia. Hata hivyo, baada ya majadiliano na kamati, serikali ilikubaliana na mapendekezo ya kuongezwa muda huo hadi kufikia wiki 40. Vile vile serikali ilikubaliana na pendekezo la kamati la kuongeza muda wa likizo ya baba ambaye atapata mtoto njiti, ambapo badala ya likizo ya muda wa kawaida ya siku 3 atapata siku 7. Mapendekezo haya yamejumuishwa katika jedwali la marekebisho la serikali. Kifungu kipya cha 34A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kumwezesha mwajiri kumpatia mwajiriwa likizo bila malipo isiyozidi siku 30. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mazingira mazuri yatakayomwezesha mwajiriwa kupata likizo bila malipo kutokana na majanga au dharura inayoweza kujitokeza.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Na sasa nitawahoji Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu kuhusu mswada wa sheria marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Bill 2024, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asante sana. Katibu.
Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria husika. A bill for an act to amend labor laws in order to address challenges observed during implementation of various provisions in the relevant laws. Kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa Bunge, baada ya kusomwa mara ya tatu, inaashiria kwamba upande wa bunge tumeshamaliza kazi ambayo tulipaswa kufanya ya ambayo ililetwa mbele yetu inayohusu mswada huu wa sheria. Na sasa nitumie fursa hii kutangaza rasmi kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Bill 2024, umepitishwa rasmi na bunge. Kwa kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mawaziri ambao wanafanya nao kazi, hasa ambao walikuwa wanasimamia mswada huu, naibu waziri, lakini pia waziri ambaye leo amepata nafasi ya kumwakilisha waziri anayehusika. Tunakushukuru sana kwa utayari wako na kwa kazi nzuri uliyoifanya. Pamoja na hayo, watendaji wote wa wizara tunawashukuru kwa ushirikiano wao na kwa mswada huu pia ushirikiano kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tunawashukuru sana. Na kamati yetu kwa kweli imefanya kazi nzuri sana. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote, asanteni sana kwa mawazo mazuri ambayo mmepata nafasi ya kuwasikiliza wadau na kisha kuwapa serikali na ninyi wenyewe mawazo yenu, na serikali imeyakubali mawazo ambayo mmeyatoa. Na waheshimiwa wabunge ambao mmepata nafasi ya kuchangia hapa ndani, mmechangia mawazo mengi, mengine yalikuwa yanahusu mswada moja kwa moja na mengine ni ya kiutendaji zaidi. Kwa hiyo serikali imechukua yote kama ambavyo waziri alipata nafasi ya kueleza hapa. Kwa hiyo sasa mswada huu utapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ili na yeye kwa sehemu yake aweze kufanya yale ambayo anapaswa kufanya kwa mujibu wa katiba yetu.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza muda wa likizo ya uzazi kwa mwajiriwa ambaye atajifungua mtoto njiti kwa kujumuisha katika likizo yake ya uzazi Muda uliobaki kufikia wiki 40 na ujauzito za ujauzito. Lengo la marekebisho haya ni kulinda ustawi na afya za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambao wanahitaji muda wa kutosha wa uangalizi wa mama. Awali katika muswada ilipendekezwa muda wa wiki 36 za ujauzito kama ukomo wa mtoto kutimia. Hata hivyo, baada ya majadiliano na kamati, serikali ilikubaliana na mapendekezo ya kuongezwa muda huo hadi kufikia wiki 40. Vile vile serikali ilikubaliana pendekezo la kamati la kuongeza muda wa likizo ya baba ambaye atapata mtoto njiti, ambapo badala ya likizo ya muda wa kawaida ya siku 3 atapata siku 7. Mapendekezo haya yamejumuishwa katika jedwali la marekebisho la serikali. Kifungu kipya cha 34A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kumwezesha mwajiri kumpatia mwajiriwa likizo bila malipo isiyozidi siku 30. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mazingira mazuri yatakayomwezesha mwajiriwa kupata likizo bila malipo kutokana na majanga au dharura inayoweza kujitokeza.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Na sasa nitawahoji Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu kuhusu mswada wa sheria marekebisho ya sheria za kazi wa mwaka 2024, yani the Labor Laws Amendments Bill 2024, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asante sana. Katibu.
Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo